Caspi Limited ni brandi inayoongoza Tanzania kwa usambazaji na ufungaji wa balusta za aina zote kwenye ngazi, balcony na swimming pool.
Lakini ametengeneza sintofahamu, na kama unavyoona watu bado pamoja na kuomba msamaha wanaendelea kusema hili na hili na hili. Umenielewa vizuri? Kwa hiyo kuna haja ya yeye mwenyewe Mheshimiwa Spika kukaa chini na kujitafakari kwamba what next baada ya hapa, nitafanyaje kazi zangu, moja kwa kuaminika, Watanzania waniamini, wanipende, nifanye kazi zao vizuri, wanikubali, nikubaliane nao na twende mbele. Na naposema Watanzania ni pamoja na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, make ndiye Mtanzania namba moja kule juu, ndiye top. Je, kuanzia sasa na kuendelea, mimi kama Mheshimiwa Spika naendaje na hawa Watanzania, nafanyaje nao kazi katika nafasi ya spika? Sasa hilo siwezi kumsemea, anabaki yeye atafakari mwenyewe, na akisha tafakari achukue hatua atakazoona kwake zinafaa.
Kwa kauli ya Mheshimiwa Rais jana kwamba aliwahi kuambiwa na mtu mmoja humo nyuma kwamba watakaomsumbua ni wana CCM wenyewe, na akatamka wazi kwamba ndicho kinachotokea hivi sasa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Unadhani ni kweli kwamba CCM ndio ambao watampa presha kubwa sana Rais Samia katika uchaguzi unaokuja au katika kipindi hiki ambacho yuko mamlakani, kwa kuzingatia kwamba ndo kwanza hata mwaka hana?
CCM kama CCM inampenda mwenyekiti. Sisi kama Chama cha Mapinduzi, mimi sio msemaji. Msemaji wa Chama cha Mapinduzi nimeshasema ni Mheshimiwa Shaka Hamudu Shaka. Mheshimiwa Shaka Hamudu Shaka ndiye msemaji wetu mkuu wa Chama cha Mapinduzi na Mheshimiwa katibu wetu mkuu Daniel Chongolo. Lakini kama mwanachama wa Chama cha Mapinduzi ninaruhusiwa kwa mujibu wa katiba yetu kukiongelea chama changu. Kwa hiyo wewe kama ni mwanachama wa Simba, Simba utaiongelea. Kama ni mwanachama wa Yanga, Yanga utaiongelea. Kama ni Mkatoliki, kanisa Katoliki utaliongelea. Kama ni Mwanglikana, Waanglikana utawaongelea, si ndio? Na mimi kama mwanachama wa CCM, ndio maana mara nyingi mmekuwa mkiniuliza maswali na nimekuwa nikiyajibu kuhusu Chama cha Mapinduzi. Naongea kwa level ya mwanachama na sio kwa level ya chama, kwa level ya mwanachama. Chama kama chama hakina shida na mheshimiwa mwenyekiti wake na mheshimiwa rais. Na wanachama wa Chama cha Mapinduzi hatuna shida. Ni watu wachache sana, very minor, very few people wenye, nitumie neno vizuri, uroho wa madaraka, wenye uroho wa madaraka, hao ndio wenye tatizo ndani ya Chama cha Mapinduzi. Lakini 99.99 ya wanachama wa Chama cha Mapinduzi, 99.99 ya viongozi wa Chama cha Mapinduzi wako na Chama cha Mapinduzi, wako na mwenyekiti wao, wako na rais wao, wako na serikali yao. Kwa hiyo ni very minor percent, asilimia ndogo 0.0001 huko ya watu wenye uroho wa madaraka ndani ya Chama cha Mapinduzi. Hao ndio wenye tatizo. Na hao kwa bahati nzuri hawakiyumbishi chama, hawakifanyi chochote chama, hawawezi kukigawa chama. Chama kiko imara, kitaendelea kuwa imara. Umewasikiliza vizuri wenye viti wetu wa mikoa waliozungumza na viongozi wengine wa itikadi na uenezi na wengine wamezungumza. Katibu wetu wa vijana wa Chama cha Mapinduzi nampongeza, anaitwa Mr. Kiongozi, kama nitakosea jina lake atanisamehe, ameongea vizuri sana. Na kwa hiyo inakuonyesha kwamba kumbe chama kama chama ukichukua yoyote hiyo haina nini, hakina tatizo. Na uliona wenye viti walivyosimama kwenye wakati rais anatoa hotuba yake na hotuba aliyoitoa mwenyekiti wa chama wa mkoa wa Tabora kwa niaba ya wenye viti. Na ukumbuke wenye viti wetu wa mikoa ndio wenye stake kubwa katika halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi, ndio wenye mikoa, ndio wenye wanachama. Kwa hiyo chama hakina shida, ni watu wachache wenye uroho ndani ya Chama cha Mapinduzi. Hao ni 0.000001 na hawatubabaishi.
Sawa. Maswali ni mengi sana, ngoja nimalize alafu nadhani wenzangu watauliza ili nikitoka nitoke kabisa.
Ndio. Ndio.
Kumeibuka na kama makundi sasa hivi, na hili linajidhihirisha katika kauli ya mwenyekiti wa chama Rais Samia Suluhu Hassan kwamba wakati anazungumza jana, kuna sehemu nilimnukuu anasema kwamba atafanya mabadiliko baraza la mawaziri kwa sababu aliwahi kusema huko nyuma wale ambao hataendana naye atawaondoa, lakini akaongezea kipengele kimoja kwa wale ambao wanatamani
Ndio. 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 Ndio.
Ndio.
nadhani kugombea au nafasi fulani 2025 atawaweka pembeni.
Ndio.
Hiyo ikileta picha kwamba CCM sasa hivi maanake kuna kama makundi ambayo yanampinga aidha wazi wazi au indirect, direct ama indirect Rais Samia, si ndio? Sasa swali langu linakuja hapa, unadhani katika hii vita ya chini chini mpya niite baridi ambayo imeibuka ndani ya CCM, Rais Samia atatoboa kwa kumtizama namna ambavyo anaongoza nchi tangu alipoanza mpaka hapa alipofikia na katika hali halisi tuliyoko hivi sasa?
Rais Samia atatoboa. Unasema kuna vita ya chini chini. Hakuna vita. Hakuna vita ya chini chini ndani ya Chama cha Mapinduzi. Haipo. Hakuna vita ya chini chini. Narudia, kuna wajanja wachache, waroho wachache ndani ya Chama cha Mapinduzi, wajanja wachache, waroho wachache ndani ya Chama cha Mapinduzi. Yuko mwanachama mmoja, kuna neno analitumia, sitaki kulitumia hapa. Hao ndio wanaoleta tabu ndani ya Chama cha Mapinduzi. Chama hakina vita, Gilbert. Chama cha Mapinduzi hakina vita. Na unauliza kama Samia atatoboa. Samia alikwisha toboa. Sio kwamba atatoboa, alikwisha toboa. Miezi 9 tu aliyofanya kazi ya urais, amekwisha toboa. Anaendelea kutoboa, ataendelea kutoboa na atatoboa mpaka 2030 bila tatizo lolote. Mungu ampe afya njema, ampe umri mrefu, ataendelea kutoboa, ataendelea kutuhudumia. Hakuna vita ya chini chini wala hakuna makundi. Narudia, kuna watu wachache, very few individuals we say in English language, wenye uroho wa nini? Wa madaraka, wanautaka urais wa 2025. Hakuna kitu kingine. Wanautaka urais wa 2025 ili wajipange, huyu amweke, huyu awe fulani, huyu amteue awe fulani, huyu amteue awe fulani. Walikwisha panga serikali zao kichwani, au sio? Na kadhalika. Unanielewa vizuri? Those are the people. Na nitamaliza kwa kukupa mfano mmoja kwa sababu ya muda, au sio? Namaliza. Bwana mmoja alivunja vitu, vyombo vyote ndani. Unanisikiliza vizuri?
Nakusikiza.
Alivunja vyombo vyote ndani kwenye nyumba yake na mke wake wanagombana usiku. Majirani wakakusanyika, wakaja wakawaamua. Ugomvi wote wa nini? Mmevunja TV, redio na nini? Wakasema ni mradi wa kuku. Akawaambia mradi wa kuku imekuwaje? Wakasema tulikuwa tunajadili kuhusu mradi wetu wa kuku, halafu ikaja kwenye swala la kudeki mabanda. Nilipomuuliza mume wangu akasema yeye hataweza kudeki mabanda. Mimi nikamwambia utadeki, akasema sideki. Nikamwambia utadeki, akasema sideki mabanda. Aliposema sideki mabanda ndio tukaanza kuzozana, ndio tumevunja TV na maredio na vyombo vyote hapa ndani. Wakawaambia poleni sana. Kuku wenyewe wako wapi? Wakawaambia hapana, hatujaanza kufuga wala mabanda hatuna. Tulikuwa tunapanga mradi wa mabanda ya kuku. Tayari wameshavunja TV, wameshavunja glasi, wameshavunja sahani, kuku wenyewe hawapo. Kumbe walikuwa wanapanga mradi ambao haupata kuku hawana. Sasa haya ndio mambo ya 2025. Hawa watu wenye urais. Kwa hiyo kuna mtu anakaa leo anajiona ni rais tayari yeye 2025, na anachokifanya anaanza kufukuzia urais badala ya kwenda kufanya kazi za wananchi, kutuletea maji, kutuletea afya, kutuletea elimu, kutuletea nini. Yeye akili yake yote inampeleka kwenye urais. Huo ni uroho wa madaraka wa kutaka kula na kujaza matumbo ambao hatuwezi kuukubali. Hao wachache ndio wanaotuletea shida, na ndio hawa amesema Mheshimiwa Rais kwamba atahakikisha haendi nao, na wajielewe hivyo, hataenda nao.
Haya, dakta, la mwisho kabisa ili kutoka kwangu, kwa kweli yako mengi sana lakini nifupishe tu.
Ndio. Ndio.
Katika hiki ambacho tunakiona sasa kinaendelea, hamuoni kwa nafasi yako kama mwanachama lakini na mchambuzi wa masuala ya siasa, masuala ya maendeleo kitaifa na kimataifa, hamuoni kama CCM sasa mnaenda kuwapa advantage wapinzani wenu,
Ndio. Kama mwanachama ndio, wa chama ndio. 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 Advantage vipi? Kuwapa wapinzani wetu advantage vipi?
kwamba tayari mmeanza ninyi wenyewe kama kutoelewana fulani, sitofahamu ni nyingi, zile hoja ambazo pengine wapinzani walikuwa na rise, kwa mfano kwenye swala hili la deni la taifa, masuala ya mikopo, swala la tozo, ndio hayo hayo ambayo wapinzani walikuwa wanakomaa kwamba hata wananchi pengine zikafika sehemu mpaka zikaboreshwa na kadhalika na kadhalika. Hichi kitu Spika kakiraise kimekuwa ni kikubwa, ni mjadala mkubwa wa kitaifa na mambo mengine. Sasa muone ni advantage ambayo mnaenda kuwapa upinzani, wakati ninyi mlikuwa mna uwezo pengine wa kuyazungumza haya mambo kwa kuzingatia Spika ni mjumbe wa kamati kuu ndani ya CCM na mwenyekiti wake ni Rais Samia.
Nakubaliana na wewe kwamba nakubaliana na wewe Gilbert kwamba Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni mjumbe wa kamati kuu, na ndio maana nadhani alikuja akakaa akaomba msamaha, alikiri na alikubali kwamba amefanya nini, kwamba amekosea. Sasa Mheshimiwa Spika alikiri na kukubali kwamba labda amekosea. Ni mjumbe wa kamati kuu. Ukiacha ujumbe wa kamati kuu, spika ana direct access na rais. Spika anaweza kumpigia simu Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan au Mheshimiwa Hussein Mwinyi, rais wa Zanzibar, masaa 24. Ana access hiyo 24 hours, anaweza kumpigia simu. Kwa hiyo angeweza hata kabla ya kuzungumza aliyozungumza akataka kumsikiliza kwamba anasemaje. Sasa kwa kusema kwamba labda tunawapa advantage kwamba tumeanza sisi, hatuna matatizo ndani ya Chama cha Mapinduzi. Narudia, kauli yangu itabaki pale pale, chama hakina tatizo, cha Mapinduzi kiko imara, mwenyekiti wetu yuko imara. Narudia, ni hao watu wachache. Sasa hao watu wachache hawawezi wakafanya tukawapa advantage wapinzani, hao lazima wawepo. Nimesema mwanzo, kwenye msafara wa mamba hawakosi kenge. Tunachojitahidi kenge na tunachotaka kufanya kenge wasizidi kwenye msafara wa mamba, ukageuka msafara wa kenge badala ya msafara wa mamba. Mamba tuko pale pale kama Chama cha Mapinduzi, na kenge wataondoka na watabaki wachache, hawawezi kuisha, lakini hawatageuka kenge kwa wenye msafara badala ya mamba ambao ni sisi kama Chama cha Mapinduzi.
Na swali langu lingine vile vile, narudia kujitambulisha kwa majina yangu, naitwa Charles Anderson, natoka King Charles TV Online.
Ndio Charles, ndio Hudson, King Charles Online TV.
Swali langu ni kwamba yupi mwenye uhalali wa kumwajibisha spika pale anapokuwa amegonganisha mihimili ama kukiuka maadili na taratibu za bunge?
Ndio.
Je, ni viongozi wa Chama cha Mapinduzi kama tunavyoona CCM akijibu, ama ni kamati ya maadili ya chama au kamati ya maadili ya bunge?
Sina uhakika wa historia kwa sababu sina uhakika wa sheria na kanuni na za nani anamwajibisha spika mpaka niwe nimesoma sheria na kanuni. Lakini pili, kama kungekuwa kuna kitu tunaita presidency, sijui kama unanielewa mwandishi wa habari. Presidency ni kwamba ni wapi iliwahi kutokea ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tukamwajibisha spika. Sina kumbukumbu hiyo toka enzi za maspika wa nyuma, akina Mzee Pius Msekwa, akina hayati Mzee Samuel Sitta, akina Mama Makinda na wengine waliotangulia kabla ya Msekwa na walioko sasa. Sina precedence kama tuliwahi kusema kwamba spika awajibishwe. Ninachofahamu mimi, uteuzi wa spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania unaridhiwa na kamati kuu ya halmashauri kuu na halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi. Wao ndio wanaotoa jina na wanaokubaliana na jina la nani atapigiwa kura bungeni ya kuwa spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akitokea Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo mridhiaji wa jina ili likapigiwe kura bungeni kuwa spika ni halmashauri kuu, kamati kuu ya halmashauri kuu na halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi. Sasa ni nani ana wajibu wa kushughulika na spika? Ninaamini hilo Mheshimiwa Shaka Hamudu Shaka, katibu mkuu wa chama, katibu mwenezi wa itikadi na uenezi wa CCM, ataweza kulizungumzia vizuri na ataweza kuwa nalo vizuri kwamba nani, na pia nitakapokuwa nimesoma vizuri kanuni na sheria zetu zinazomhusu spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndipo naweza kujibu. Kwa hiyo nachelea kulijibu hilo mpaka niwe na uhakika kanuni na sheria zinasemaje na kuona kama kuna precedence aidha ndani ya nchi au katika nchi yote ya Jumuiya ya Madola ambapo aliwahi kuwajibishwa spika na kuona wao ilikuwaje na taratibu zake, kwa sababu bunge letu sisi bado linaendeshwa na taratibu nyingi sana za Jumuiya ya Madola.
Sawa sawa. Na swali vile vile, kuna jamaa mmoja anaitwa Erasto Ngole, ni katibu wa siasa na uenezi CCM mkoa wa Njombe.
Ndio. Ndio. Ndio.
Huyu kiongozi ametoa baadhi ya kauli ambazo kidogo zimeleta tafaruku, naweza nikasema hivyo kwa sababu amelizungumzia swala la uwepo wa wabunge wa viti maalum wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo ambao wapo bungeni, na akizungumza hivyo amesema kwamba anajua sababu ya wale wabunge kuwepo pale, na akamkosoa sana Ndugai.
Ndio. Ndio.
Je, upi ukweli uliojificha nyuma hili jambo?
Mpaka leo yule bwana ameongea wa Njombe kwa hisia kali, lakini ukiniuliza hata mimi leo kuhusu wabunge 19 wa Chadema walioko bungeni, siku zote wamekuwa wakiniuliza, na nyinyi waandishi wa habari, nasema muulizeni Ndugai. Mmekuwa mkiniuliza kila siku Chazi, nawaambia wale 19 muulizeni Ndugai. Muulizeni Ndugai. Yeye ndiye spika, yeye ndiye wako pale, si ndiye anawalipa mshahara? Muulizeni Ndugai. Na kwa hiyo kwa maneno ya katibu wa uenezi na siasa wa Njombe, mimi kama Dennis narudia vile vile kwamba swala la wabunge 19 wa Chadema walioko bungeni mkamuulize Ndugai.
Ana majibu ya kwa nini wako pale. Mimi majibu sina.
Niulize tena vile vile kwamba Spika Ndugai ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi, vile vile ni mjumbe wa halmashauri kuu ya chama.
Ndio. Ndio.
Na kingine ambacho nilitaka kujua ni kwamba nyinyi kama chama mna misingi yenu ya kuendesha chama pale mtu anapokuwa amekosea ama ameenda nje kwa mujibu wa sheria.
Ndio. Ndio. Ndio.
Tumeona wengi wakiwa wameondolewa kama Bernard Camillus Membe aliwahi kuondolewa.
Ndio.
Sasa najiuliza, je, mna mpango upi mtu mkubwa kama huyu ambaye yupo kwenye muhimili ambao tunautegemea, ambaye ni mwanachama wenu, sasa ameenda kinyume na vile ambavyo nyie mlikuwa mnamuona, mna mpango upi?
Ndio. Ndio. Sawa sawa.
Je, aitwe kwenye kamati ama chama mnaweza mkamsimamisha kama alivyosimamishwa wengine nyuma, au nyinyi hili mnaliweka vipi?
Chama kina taratibu zake. Na bahati nzuri umeongelea kamati kuu ya halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi. Imani yangu ni kwamba Chama cha Mapinduzi, imani yangu ni kwamba Chama cha Mapinduzi hakitaliacha hili. Na nafahamu kwamba katibu wa itikadi na uenezi wa Chama cha Mapinduzi Mheshimiwa Shaka Hamudu Shaka ataongea na nyinyi waandishi wa habari muda kidogo ujao, na leo hii atazungumza. Naamini katika mambo atakayozungumza Mheshimiwa Shaka Hamudu Shaka, imani yangu mojawapo atazungumzia hilo la ni nini sasa chama kama Chama cha Mapinduzi kimebebaje kauli ya Mheshimiwa Rais, moja. Lakini pili, naamini katika maelezo yake Mheshimiwa Shaka Hamudu Shaka ataeleza kama Chama cha Mapinduzi ni nini sasa ifanyike. Hilo nalirudisha kwenye mamlaka za Chama cha Mapinduzi, ofisi ya katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi, kamati kuu na halmashauri kuu na kamati ya maadili. Na naamini Mheshimiwa Shaka Hamudu Shaka, katibu wetu wa itikadi na uenezi, katika mkutano wake na nyinyi waandishi wa habari, naamini hilo atalizungumzia.
Sasa shukrani sana.
Kuna swali lingine?
Hapana, mwisho tu hitimisha dakika, kama una lolote la kuambia Watanzania, karibu.
Mimi la kuambia Watanzania nilikwisha sema pale mwanzo kwamba tuna uanza mwaka 2022, na kwa hiyo maana kubwa ya kukutana leo ilikuwa ni kumuunga mkono Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa sababu nimekuwa nikifanya hivyo kwa miezi yote ambaye amekuwa yuko madarakani toka tarehe 19 Machi 2021 alipoingia madarakani. Nimekuwa nikizungumzia maendeleo endelevu kwa sababu naridhika binafsi na kasi na uzalendo na moyo na mapenzi aliyonayo Samia kwa wananchi. Kwa hiyo nimewaiteni kumshukuru, kumpongeza kwa hotuba kubwa kabisa na nzuri aliyoitoa jana, kumtakia kila laheri anapokwenda kufanya mabadiliko yake, na atilie maanani kwamba mimi nawajua walio wangu na walio wangu wananijua mimi. Mimi nawajua walio wangu, ni mstari huko kwenye Biblia, na walio wangu wananijua mimi. Ila aendelee kuamini Mheshimiwa Rais kwamba wananchi asilimia 99.999 wako na yeye, kasoro watu wachache wenye uroho wa madaraka ambao ndio wanaotaka kuchafua na kuleta sintofahamu. Miradi ambayo anaisimamia kama rais na ambayo viongozi alioweka madarakani wanaisimamia ni mizuri na kwenda vizuri, wananchi wananufaika. Amesema ataendelea kukopa. Mimi kama Dennis namwambia endelea kukopa kwa maendeleo ya nchi, hakuna asiyekopa, ili mradi tufanye mambo yaende. Kwa hiyo mimi wananchi nachowaomba wa Tanzania ni kumuunga mkono Mheshimiwa Rais katika juhudi zake, na hata yatakapotokea mabadiliko tuyapokee vizuri na tuendelee na tusiwe na sintofahamu nyingi ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini tujifunze pia kitu kimoja, kwamba unyenyekevu, utii mbele ya wale unaowaongoza unalipa. Unyenyekevu na utii mbele ya wale unaowaongoza unalipa, ila kiburi, jeuri, dharau kwa unaowatumikia au kuwaongoza hauwezi kulipa. Hakuna jeuri, kiburi na dharau ilipolipa, itageuka kwako. Nyewe Waswahili wa mjini mnasema itakula kwako. Ukiendekeza jeuri, ubabe, kiburi na dharau kwa watu, inakula kwako. Kwa hiyo viongozi waende wawe wanyenyekevu. Niliongea mwaka jana, wawe wenyekevu, wawe watiifu kwa watu wanaowaongoza na wananchi washirikiane nao. Hapo ndipo tutaiona Tanzania ina move vizuri. Tuko na rais wetu, tuko na rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Mwinyi, tuko na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia na viongozi wake na serikali yake. Wote kwa pamoja, viongozi wa dini waiombee taifa letu, watu tufanye kazi, mashirika yasiyokuwa ya kiserikali, NGOs waendelee kuchapa kazi. Sasa hivi tunakwenda kwenye sensa ya watu na makazi.
Sensa ifanikiwe vizuri bila tatizo, tukipambana na uviko 19, na wakati huo kila mtu akichapa kazi kujaribu nani kuinua hali yake ya maisha. Utakubaliana na mimi kwamba sasa biashara zimefunguka, si ndio? Ni kweli sio kweli? Biashara zinafunguka, guest zinafunguka, saluni zinafunguka, cherehani zinafunguka, bodaboda wanapakia, wauza mikate inanunulika, kila kitu kinainuka, kilimo kinainuka, watu mazao wanauza, si ndio? Nchi inafunguka. Sasa tukazie hapo, tuchape kazi, tulipe kodi, sawa? Halafu taifa litafanya mbele. Kwa hiyo tunampa moyo Mheshimiwa Rais, tunamwombea Mwenyezi Mungu ampe umri mrefu, ampe maisha marefu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan na Mheshimiwa Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi kule Zanzibar. Tuko nao kama Watanzania, tutaendelea kushirikiana nao, na hizi sintofahamu zilizojitokeza naamini zitakwisha, maisha yatafanya nini? Yataendelea. Ila kila mtu mmoja wetu ajiulize kwamba amejifunza nini kutokana na haya yanayotokea. Narudia, kiburi, jeuri, dharau kwa watu unaowatumikia au kuwaongoza, popote pale uliposhika nafasi ya uongozi, hailipi. Kuwa mnyenyekevu, kuwa mtiifu, shirikiana na watu, be with people, be with people. Cheka na watu, furahi na watu, na mambo yatakwenda. Lakini ukiwa mbabe, jeuri, kiburi, dharau, huendi kokote. Na watakaoendekeza hayo wataisoma namba. Hayo ndiyo ya kwangu. Watanzania wote nawatakia heri ya mwaka mpya 2022. Waandishi wa habari nawashukuru sana kwa kuja kwenu kwa wingi, na nyinyi nawatakia heri, muendelee na tasnia yenu vizuri ya habari. Mungu awasimamie katika mwaka 2022, muendelee kutuhabarisha, na Watanzania wote wanaendelea kuchangia kwenye mitandao ya kijamii na washukuru sana, waendelee, na nimeona uchangiaji mzuri kabisa, na naamini kwamba taifa litakwenda mbele bila tatizo lolote. Naiombea amani, heri na umoja na muungano taifa la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tuendelee kushirikiana na viongozi wetu, na Mungu ambariki sana rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi na viongozi wetu wote ambao wako ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, serikalini na nje ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mimi ya kwangu ni hayo, naishia hapo, namaliza. Nashukuru sana.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.